Number two,
Jambo la pili,
when the priest finishes,
wakati kuhani anapomaliza anakuja
he comes and he stands by the doorway.
na anasimama kwa mlango.
Look at what he does.
Tazama anachofanya.
Then he lifts up his hands, still bloody, still bloody.
Alafu anainua juu mikono yake ikiwa bado angali na damu damu, anainua mikono yake namna hii na kuwabariki watu na kubariki Israeli.
He lifts up his hand like this. And he blesses the people and he blesses Israel. And he uses Numbers chapter 6.
Na anatumia Hesabu sura ya 6.
May his glory shine on you. May the Lord, the prayer is there. The blessing is there.
Ombi liko pale, baraka.
Listen to this now.
Lakini sikiza haya sasa, mnilenge sasa.
Focus on me now. He stood like this, look.
Alisimama namna hii, tazama, na kuwabariki watu, alafu anaibariki Israeli.
And he blessed the people. Then he blessed Israel. I know of somebody that went down
Najua mtu aliyeenda chini na akajitolea, akajitoa mwenyewe
and offered himself wearing the civilian garment
akiwa amevalia vazi la kiraia kama wengine,
like the others, so he may substitute for them.
ili kwamba akawalipia, akasimame kwa mbadala kwa niaba yao.
If he came in the kingly garment,
Alikuja kwa vazi la kifalme,
he would need to be substituting for the kings.
itabidi ajitolee kwa niaba ya wafalme,
He had to wear the civilian garment.
ilibidi avalie vazi la kiraia.
And when he finished, look what happened.
Na alipomaliza, tazama kilichotendeka.
He said, "Woman, don't touch me.
Akasema, mwanamke usiniguse, bado sijaingia.
I have not yet entered." And when he entered, and his blood touched the mercy seat of the ark of the new covenant of the Lord.
Na alipoingia, na damu yake ikaguza kiti cha rehema ya sanduku la agano jipya la Bwana.
When the Lord took me into heaven
Wakati Bwana aliponipeleka mbinguni na akanileta katika kiti chake cha enzi, na makerubi wawili wakibeba,
and he brought me into his throne room, and the two cherubim carried the ark of the new covenant of God
wanabeba sanduku la agano jipya la Mungu
on the golden walkway
katika ile njia mapito ya dhahabu,
with double strips of gold,
ikiwa na ile mistari miwili ya dhahabu,
the reddish brown gold and the yellowish richer gold.
ile nyekundu nyekundu, dhahabu nyekundu nyekundu, na nyingine ya manjano.
And the kerubi,
Na kerubi
as they were carrying the box, carrying the ark of the new covenant,
walipokuwa wamebeba lile sanduku la agano jipya la Mungu, walikuwa wameinamisha vichwa vyao namna hii, na walikuwa wakitembea pembeni, kando kando.
they were bowing their heads like this. And they were walking sideways like this. And I remember he that was speaking with me here,
Nami nakumbuka yeye aliyekuwa akizungumza nami hapa, nikamuuliza
I asked him, why do they walk like that with heads bowed?
ni kwa nini wanatembea hivyo na vichwa vimeinama?
Then he said, because this place is the most holy place
Kisha akasema kwa sababu mahali hapa ni mahali patakatifu pa patakatifu katika enzi ya Mungu.
in the throne room of God. So when his blood touched there,
Kwa hivyo wakati damu yake ilipoguza pale, alafu akatoka nje, na mjua yeye ambaye alichukua wanafunzi wake, akachukua wanafunzi wake.
and then he came out, I know of him that took his disciples. I am now releasing the secrets of heaven.
Sasa naachilia siri za mbinguni.
He took his disciples, and they stood at a place.
Akawachukua wanafunzi wake na wakasimama mahali, wakasimama mahali,
They stood at a place where the door is.
mahali lango lipo.
And when he stood there, then the disciples were here on the eastern slopes of that mountain, and he lifted his nail-pierced hands
Na aliposimama pale, kisha wanafunzi walikuwa hapa katika maeneo ya nyanja ya mashariki ya huo mlima, na akainua mikono yake iliyokuwa imedungwa misumari namna hii, na akawabariki, na akalibariki kanisa, na akaingia, akanyakuliwa, akanyakuliwa na akanyakuliwa.
like this, and he blessed them and blessed the church, and he entered. He was raptured. He was raptured. And he was raptured. He stood at the doorway
Alisimama langoni
like the high priest,
kama kuhani mkuu, na akawabariki watu, na akabariki kanisa, akabariki taifa na kanisa, na akaenda juu.
and he blessed the people, and he blessed the nation of the church. And he went up. What is the meaning of that?
Maana yake ni nini?
He's saying, at the midnight hour, death must occur.
Alisema wakati wa saa 6 usiku kifo lazima kitendeke, hukumu lazima itendeke.
Judgment must take place. However, for the family of God,
Hata hivyo, kwa jamii ya Mungu
which is Israel and the church,
ambayo ni Israeli na kanisa,
the firstborn of heaven
mzaliwa wa kwanza wa mbinguni
already offered himself that your firstborns
tayari alijitoa mwenyewe ya kwamba wazaliwa wenu wa kwanza
may not be killed.
wasiuawe.
I need to run.
Nahitaji kukimbia, wakati wangu unayoyoma.
My time is running out. So you see, the Lord is sending me to the four corners of the earth
Kwa hivyo unaona Bwana ananituma katika pembe nne za dunia
to announce the dispensation
kutangaza majira
that was long foretold
ambayo ilisemwa zamani katika Biblia ya kwamba majira
in the Bible, that the dispensation of the cross and the blood
ya msalaba na damu yangelikuja kwa kanisa,
would come back to the church. And therein is the power
na mle ndani mna nguvu kwa Injili.
to the gospel. That when you saw the cripples walking yesterday,
Lakini mlipoona viwete wakitembea jana, macho ya kipofu yakiona, viziwi wengi mna sijui wangapi, mlipoona hiyo miujiza, Bwana anasema
the blind seeing, so many deaf, I don't know how many. When you saw those miracles, the Lord is saying, it is the power of the blood.
ni nguvu ya damu.
The church is faking miracles.
Kanisa linafanya miujiza bandia.
Why?
Kwa nini?
Because they have not relied on the blood.
Kwa sababu hawajategemea damu,
They have not depended on the blood.
hawajaitegemea damu, kuiamini damu, kuwa na imani katika damu, hawajaiabudu damu.
Believed in the blood. Had faith in the blood. They have not worshipped the blood. But I am bringing back the blood and the cross.
Lakini narejesha damu na msalaba.
That is where the power is.
Hapo ndipo nguvu ipo.
Are we together?
Je, tupo pamoja?
I need to run in the next few minutes. At 40 past we are closing.
Nahitaji kukimbia dakika chache, saa 10 tutakuwa tumemaliza.
How many want us to do another conference this year?
Ni wangapi wanataka tufanye kongamano lingine mwaka huu?
In August.
Agosti
To be carried by NTV.
itapeperushwa na NTV.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh yes.
Ndio.
You want it.
Unaitaka.
I do it. I do it. I agree.
Naifanya.
I do it.
Naifanya.
I will do it.
Nitaifanya.
Because I am the slave of God.
Kwa sababu mimi ni mtumwa wa Mungu.
The cheaper one.
Yule wa rahisi.
You don't need to pay me anything. You just write an email, I come.
Hauhitaji kunilipa chochote, waandika tu barua pepe na kuja.
Most of the time I fast.
Mara nyingi hufunga.
So don't even worry about food.
Kwa hivyo hata usijali kuhusu chakula.
Yes.
Ndio.
A second conference, a second this year. In August.
La pili mwaka huu, Agosti.
In August.
Agosti.
In this place.
Mahali hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
The church is entering heaven.
Kanisa linaingia mbinguni.
The church must enter.
Kanisa lazima liingie.
She must enter.
Lazima liingie.
We must work before the darkness.
Lazima ufanye kazi kabla giza.
Can you sit down because of time?
Je, mnaweza keti kwa sababu ya muda?
And then in a moment I'll be receiving the flags from all over the earth.
Alafu kwa muda mfupi nitakuwa nikizipokea bendera kutoka kote kote ulimwenguni.
Now listen to me.
Sasa msikize.
Jesus himself also spoke about the midnight hour.
Yesu mwenyewe pia alinena kuhusu saa 6 ya usiku.
And when you got the book of Matthew chapter 25,
Na unapoenda katika kitabu cha Mathayo sura 25,
then you'll find what Jesus said about the midnight hour.
basi utakuta kile ambacho Yesu kasema kuhusu saa 6 usiku.
Turn with me to Matthew 25.
Geuka pamoja nami Mathayo 25.
How glorious is the gospel of God?
Ni ya utukufu kiasi gani injili ya Mungu?
Very, very glorious.
Ya utukufu mno.
We are coming to Germany this year.
Tunakuja Ujerumani mwaka huu.
Yes, yes, thank you.
Ndio.
Okay, Matthew 25.
Mathayo 25,
I'm reading from verse 1 to 13.
nasoma mstari wa kwanza hadi wa 13.
Precious people, we don't have time. Focus on me now.
Watu wa dhamani, hatuna wakati, mnilenge sasa.
He says, at that time the kingdom of heaven will be like 10 virgins who took their lamps and went out to meet the bridegroom.
Anasema
Wakati huo,
wakati huo ufalme wa mbinguni utakuwa kama wanawali 10 waliochukua taa zao na kwenda kumlaki bwana harusi.
5 of them were foolish and 5 were wise.
Watano wao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara.
And he said, the foolish ones took their lamps but did not take any oil with them.
Wale wapumbavu walichukua taa zao lakini hawakuchukua mafuta ya akiba.
The wise, however, took oil in jars along with their lamps.
Lakini wale wenye busara walichukua taa zao na mafuta ya akiba kwenye vyombo.
The bridegroom was long time in coming, and they became drowsy and fell asleep.
Bwana harusi alipokawia kuja, wale wanawali wote wakasinzia na kulala.
Verse 5 is where the Church of Christ is right now.
Mstari wa 5. Hapo ndipo kanisa la Kristo lililopo sasa hivi.
They said they waited for so long
Nasema walingojea muda mrefu kwa kukuja kwa Masihi na wakachoka,
for the coming of the Messiah, and they are tired. They became drowsy
wakasinzia na kulala.
and fell asleep. Verse 5.
Mstari wa 5.
Let us see verse 6.
Wacha tuone mstari wa 6,
What has been happening on this altar today?
kile ambacho kimekuwa kikitendeka katika haya madhabahu leo hii.
Verse 6.
Mstari wa 6.
At midnight, the cry rang out, "Here's the bridegroom, come out to meet him."
Usiku wa manane pakawa na kelele, tazameni, huyu hapa bwana harusi, tokeni nje mkamlaki.
I have been announcing here
Nimekuwa nikitangaza hapa
that the midnight hour is near.
ya kwamba saa 6 usiku zimekaribia.
Please, please.
Tafadhali, tafadhali,
Now you can rely on the blood.
sasa waweza kuitegemea damu, ukaitegemea damu.
Depend on the blood. You can trust the blood.
Unaweza kuitumainia damu, unaweza kuiamini damu, uwe na imani katika damu, kwa sababu saa 6 usiku imekaribia.
Believe in the blood. Have faith in the blood. Because the midnight is near. How powerful is the gospel of the blood?
Ni ya nguvu kiasi gani injili ya damu?
People don't know when they preach prosperity
Watu hawajui wanapohubiri fanaka na pesa.
and money. And he says, verse 7,
Na anasema mstari wake wa 7,
then all the virgins woke up and trimmed their lamps.
ndipo wale wanawali wote wakaamuka na kuzitengeza taa zao.
The foolish ones say to the wise, "Give us some of your oil, our lamps are going out."
Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupatieni mafuta yenu kidogo, taa zetu zinazimika.
No, they replied, there may not be enough for both us and you. Instead, you go to those who sell and buy some for yourselves.
Lakini wale wenye busara wakawajibu, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi pia. Afadhali mwende kwa wauzao mkajinunulie mafuta yenu.
But while they were on their way to buy the oil, the bridegroom arrived. The virgins who were ready went in with him into the wedding banquet, and the door was shut.
Na walipokuwa wakienda kununua mafuta, bwana harusi akafika. Wale wanawali waliokuwa tayari wakaingia ndani pamoja naye kwenye karamu ya harusi, na mlango ukafungwa.
Verse 10.
Mstari wa 10.
But verse 11 rather. Later the others also came. "Sir, sir, they said, open the door for us."
Baadaye wale wanawali wengine nao wakaja wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie mlango.
But I tell you, but he said, I tell you the truth, I do not know you.
Lakini yeye bwana harusi akawajibu, amin, amin nawaambia, siwajui ninyi.
Therefore keep watch, because you do not know the day or the hour.
Kwa hiyo kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.
What is the Lord saying here?
Bwana anasema yapi hapa?
The Lord Jesus himself.
Bwana Yesu mwenyewe
Now he speaks about the midnight hour.
sasa anazungumzia kuhusu saa 6 ya usiku.
And when he speaks about the midnight hour,
Na anapozungumzia saa 6 za usiku,
you hear Jesus giving two prophecies.
unasikia Yesu akitoa unabii mara mbili.
In other words, a prophecy with two manifestations,
Kwa maneno mengine, unabii na dhihirisho mara mbili, utimilizo mara mbili.
two fulfillments. He says, when the midnight hour will be very near,
Anasema wakati saa 6 usiku itakuwa karibu mno, kutakuwa na aina mbili ya makanisa.
there will be two types of churches. One church symbolized by the foolish virgins,
Kanisa la kwanza likiashiriwa na wanawali wenye wapumbavu,
and the other church symbolized by the wise virgins.
na kanisa lingine likiashiriwa na wanawali wenye hekima.
And he says that the church that is the foolish church,
Naye anasema ya kwamba kanisa ambalo ni wapumbavu,
when she received the Lord,
wakati anapompokea Bwana hakumpokea Roho Mtakatifu,
she did not receive the Holy Spirit. She did not take the jar of oil.
hakuchukua ile birika ya mafuta.
And he's saying, sometimes you can just feel that you are moving with everybody in the same direction
Na anasema wakati mwingine unaweza kuhisi kwamba unasonga na kila mtu mwelekeo mmoja katika kanisa, uko pale na kila mtu pamoja tu, mko pale pamoja na wao, mna starehe, mnashughulikiana mmoja na mwingine, mkichungana mmoja na mwingine.
in the church. You are there with everybody. Pamoja tu, you are there with them. You are comfortable. You are taking care of each other, watching over each other. He says, but an hour comes
Anasema lakini saa inawadia, wakati saa 6 imekaribia,
when the midnight is near, when now you cannot depend
wakati sasa huwezi ukategemea
on some whimsical notions of salvation.
ya mambo fulani ya wokovu.
When now you will need extraneous help.
Wakati sasa utahitaji msaada zaidi,
You will need help from the Lord.
utahitaji msaada toka kwa Bwana.
And he says that the wise virgins,
Na anasema ya kwamba wanawali wenye hekima
they enter heaven.
wanaingia mbinguni.
That is the church that will enter the rapture.
Hilo ndilo kanisa litakaloingia unyakuzi.
But the only reason
Lakini sababu ya kipekee
that Church enters heaven,
Hilo kanisa linaingia mbinguni, kanisa lenye hekima,
the wise church, and the foolish church does not.
na kanisa la wapumbavu haliingii.
It's because the wise church,
Ni kwa sababu kanisa la wenye hekima
she bears a jar of oil
anabeba birika ya mafuta
and she trims the wick of the lamp,
na anawasha taa,
and then she pours the oil.
alafu anamimina mafuta.
When the storms are strong,
Wakati magharika ina nguvu, mawimbi ni mazito,
the winds are strong, now the oil keeps burning the lamp.
sasa mafuta yanaendelea kuteketeza ile taa.
And he's saying that oil is the flow of the anointing of the Holy Spirit.
Na anasema hayo mafuta ni mtiririko wa upako wa Roho Mtakatifu.
In other words, Jesus said that during these last days,
Kwa maneno mengine, Yesu alisema ya kwamba wakati wa siku hizi za mwisho kutakuwa na aina mbili ya makanisa.
there would be two types of churches. One church that is in desolation, where there is no Holy Spirit, which means even the word is scarce.
Kanisa la kwanza ambalo liko kwenye ukiwa, hakuna Roho Mtakatifu, inayomaanisha hata neno limeadimika,
Even the revelation of the word is scarce.
hata ufunuo wa neno umeadimika.
And that church, you can go there as a false prophet,
Na hilo kanisa unaweza kwenda pale kama nabii wa uongo, mtume wa uongo, mchungaji wa uongo,
false apostle, false pastor, and teach anything under the sun.
na ufundishe chochote chini ya jua,
Because they are bankrupt,
kwa sababu wana ufisadi, kwa sababu wana njaa.
because they are hungry. Whatever you eat them, they eat. You give, they eat.
Chochote unachowapatia wanakula.
He says, however, there will be another church.
Anasema hata hivyo kutakuwa na kanisa lingine,
The church that is flowing with oil.
kanisa linalotiririka na mafuta,
Meaning the church that has the Holy Ghost revival.
kumaanisha kanisa lililo na uvuvio wa Roho Mtakatifu,
Where the crippled babies are walking.
mahali ambapo watoto viwete wanatembea,
They are following their mothers.
wanafuata mama yao,
Where the blind babies are looking sideways like this,
mahali ambapo watoto vipofu wanaangalia upande namna hii, wakifuata mama yao.
following the mother. There will be a church.
Kutakuwa na kanisa, kanisa la Roho Mtakatifu, kanisa la uvuvio.
The church of the Holy Ghost. The revival church. And it says the revival church is the church that actually will enter.
Anasema kanisa la uvuvio ni kanisa ambalo haswa litaingia.
But how does she enter?
Lakini je, linaingia vipi?
She enters because the jar of oil
Linaingia kwa sababu ile birika ya mafuta inaleta hekima.
brings wisdom. And we read in the Kesha from the book of Job 28,
Na tulisoma kwenye mkesha kutoka kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 28 ya kwamba tazama, ni hofu ya Mungu ambayo ni hekima.
verse 28, that behold, it is the fear of God that is wisdom. Hey, hey.
Hehe.
That means when you look at her,
Hiyo inamaanisha unapomtazama
you see that she's walking in the fear of the Lord.
unaona kwamba anatembea katika hofu ya Mungu.
Can I move on?
Je, naweza songa mbele?
We are going to cut, right?
Tunaenda kukatisha, sio?
Yes, but in the next 10 minutes.
Katika dakika 10 zijazo.
40? We are out already. Oh, that's very good. Okay, that's okay. We have been cut out.
Hiyo ni vyema, tumekatwa.
But listen to me. Can I continue?
Lakini mnisikize, je, naweza kuendelea?
Me, I'm ready.
Mimi niko tayari.
Look at this now.
Tazama hii sasa.
He's saying in the book of Revelation chapter 6,
Anasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 6
verses 4 to 6.
mstari wa 4 hadi wa 6.
Revelation 6, 4 to 6.
Ufunuo Yohana sura ya 6 mstari wa 4 hadi 6.
I gave that prophecy
Nilitoa huo unabii kote kote ulimwenguni
globally. When the Lord took me before his throne room,
wakati Bwana aliponipeleka mbele ya enzi yake.
let me just describe it to you.
Hebu nielezee tu kwenu.
When the Lord took me before his throne room,
Wakati Bwana aliponipeleka katika enzi yake, na tazama kilichotendeka.
and this is what happened. Then the third creature came from the throne.
Ndipo yule kiumbe wa tatu aliye hai akatoka katika enzi.
And then after that, then the rider of the black horse was released.
Alafu baada ya hapo mpandaji wa farasi mweusi akaachiliwa.
Then I began to prophesy the global economic crisis.
Alafu nikaanza kutoa unabii shida ya kiutata ya kiuchumi ulimwenguni kote.
But when you look at the scripture that reveals to you that vision the Lord showed me,
Lakini unapoangalia andiko linalofunua huyo kiumbe ambayo nilitoa unabii,
then you'll find the following.
basi utapata yafuatayo.
You'll find that as the release of the black horse,
Utapata ya kwamba wakati huyo farasi mweusi anapoachiliwa,
then finally the voice of God the Father speaks.
basi hatimaye sauti ya Mungu Baba inanena, naye anasema,
And he says, a quart of wheat for a day's wages
kibaba cha ngano kwa ujira wa siku nzima
and 3 quarts of barley
Na shairi vibaba tatu vya shairi kwa ujira wa siku nzima.
for a day's wages. And when you meet the oil and the wine,
Na unapokutana na divai na mafuta, usiiangamize, tafadhali ukaihifadhi.
don't destroy it. Please preserve it. Can I explain?
Je, naweza kuelezea?
He gives a prophecy of two churches there.
Anapeana unabii wa makanisa mawili hapo.
He says that there is a church in these last days
Anasema ya kwamba kuna kanisa katika siku hizi za mwisho
that will be symbolized
ambalo litaashiriwa
by the foolish virgins,
kwa wanawali wapumbavu
by 1 quart of wheat for a day's wages.
kwa kibaba kimoja cha ngano kwa ujira wa siku nzima.
A church in poverty,
Kanisa katika ufukara, umaskini,
poverty of the word.
umaskini wa neno.
A church in desolation.
Kanisa katika ukiwa,
There is even no revelation on the word.
hakuna hata ufunuo wa neno.
So you find them teaching some wisdom keys, some financial Bible. They sell you financial Bible.
Unapata wanaongea mambo fulani ya hekima, mambo ya pesa, mambo ya kifedha, Biblia ya kifedha,
Biblia ya kifedha. And they put in their financial theories there,
na wanaweka pale theolojia zao za kifedha,
their financial ideologies.
mambo yao, mitindo yao ya kifedha, ratiba zao za kifedha.
And that church is symbolized with 1 quart of wheat for a day's wages.
Na hilo kanisa linaashiriwa na kibaba kimoja cha ngano.
But there's another church
Lakini kuna kanisa lingine
that will be symbolized by the oil and the wine.
ambalo litaashiriwa na mafuta na divei.
And that oil and wine church,
Na hiyo kanisa la mafuta na divei,
I know that you met it this past 2 days.
najua kwamba umekutana nalo siku hizi mbili zilizopita.
The blind see in that church.
Vipofu wanaona katika hilo kanisa, viwete watembea katika hilo kanisa, mapooza wanatembea
The cripples walk in that church. The paralytics walk. In that church, the doctors, the top government doctors come with files for HIV healed.
katika hilo kanisa. Madaktari wa ngazi za juu wa serikali wanakuja na faili za virusi vya ukimwi vilivyoponywa katika hilo kanisa.
In that church, the millions of souls are being harvested.
Mamilioni ya nafsi yanavuliwa.
That is the revival church.
Hilo ni kanisa la uvuvio,
The oil and wine church of the Lord.
kanisa la mafuta na divai la Bwana.
The oil is the flow of the anointing of the Holy Spirit
Mafuta ni mtiririko wa upako wa Roho Mtakatifu
that the cloud of God brings to the church.
ambayo wingu la Mungu inaleta kwa kanisa.
The wine is the power of that anointing.
Divai ni nguvu ya huo upako.
So he's saying that be careful.
Kwa hivyo anasema ya kwamba jichunge
When you see the foolish church
unapoliona kanisa pumbavu
going to Christian TV
likienda katika runinga za Kikristo kununua mafuta.
to buy oil. Today we have a special offer.
Leo tuko na offer speciali.
You call now, call now. There are only a few pieces left.
Piga simu sasa, piga simu sasa, kuna matoleo, kuna chache zilizobaki.
When you see that financial church,
Unapoliona hilo kanisa la kifedha, kanisa hilo la ufanisi
that church of prosperity, busy trading the gospel,
likibadilishana fedha na injili, likiuza damu ya Yesu, anasema
selling the blood of Jesus. He says, while they were on their way to buy,
walipokuwa njiani kununua, Masihi akakuja upande ule mwingine.
the Messiah came on this other side. Did you understand?
Je, ulielewa?
You got the secret.
Ulipata siri?
Because right now they are buying.
Kwa sababu sasa hivi wananunua.
That means the Messiah is coming.
Hiyo inamaanisha Masihi anakuja.
Prepare the way.
Andaeni njia.
Can I finish with one last secret?
Je, naweza maliza na siri moja?
Why does he say that when you are eating the lamb,
Ni kwa nini anasema ya kwamba unapokula mwana kondoo
tuck your clothes?
uweke nguo zako ndani?
When you are eating the Passover lamb,
Unapokula mwana kondoo wa Pasaka utie nguo zako ndani na viatu vyako mguuni.
tuck in your clothes with your sandals on the foot. And he says, and roast it on fire.
Na anasema ukaichome kwa moto.
And he says, roast it all.
Anasema uichome yote nzima, yote nzima.
Total. And he said, don't leave anything for tomorrow.
Anasema usibakishe chochote kwa kesho.
What does he mean by that?
Anamaanisha nini kwa hiyo?
That means Isaiah 52 verse 13 to 15.
Hiyo inamaanisha Isaya 52 mstari wa 13 hadi 15.
Can I explain?
Je, naweza kuelezea?
That means he's saying,
Hiyo inamaanisha anasema kila mtu nilenge,
everybody focus, that when he offered Jesus the Messiah
ya kwamba alipomtoa Yesu Masihi
as the Passover lamb of sacrifice.
Kama mwana kondoo wa Pasaka wa dhabihu.
When you burn the lamb completely, roast it completely, everything,
Unapomchoma mwana kondoo kikamilifu kila kitu,
that means
hiyo inamaanisha
it was a complete sacrifice.
ilikuwa dhabihu kamilifu,
Nothing was left
hakuna chochote kilibakishwa.
that you can say,
Unaweza sema kwamba
let us do another sacrifice.
wacha tufanye dhabihu jingine.
That's why in Isaiah 52 verses 13 to 15,
Ndio sababu Isaiah 52 mstari wa 13 hadi 15
he described the Christ bruised.
anazungumzia kuhusu kuchipuliwa kwa Kristo.
He was bruised on the cross.
Alichipuliwa msalabani,
And because he was bruised on the cross,
na kwa sababu alichipuliwa msalabani, tazama kilichotendeka.
look at what happened. Now, he has defect.
Sasa ako na lawama.
That's why whenever he meets me
Ndio sababu kila mara akutanapo nami katika ndoto, jambo la kwanza analolitenda ndilo hili.
in the dreams, the first thing he does is this. He always first shows me the nail pierce.
Kila kwanza, mara ya kwanza ananionyesha mkono ambao umedungwa misumari.
In other words, he's saying, look, look what I did.
Kwa maneno mengine anasema, tazama, angalia nilichotenda.
In other words, he's saying, look, it is me. It is my identity. It is me now.
Kwa maneno mengine anasema, tazama ni mimi, ni kitambulisho changu, kitambulisho changu ni mimi.
Identification, it is me. They have now become part of his identity.
Sasa imefanyika sehemu ya kitambulisho chake.
In other words, he's saying, go to the four corners of the earth
Kwa maneno mengine anasema, nenda katika pembe nne za dunia
and ask them, why have they forgotten this?
na waulize kwa nini wamesahau hii.
In other words, he's asking,
Kwa maneno mengine anauliza,
go to the four ends of the earth
nenda katika miisho nne ya dunia na waulize,
and ask them, how come you don't know
yawezekanaje hamjui
that now I am bruised?
ya kwamba sasa nimechipuliwa, sasa siwezi nikarudi, siwezi nikahitimu,
Now I cannot go back. I cannot qualify. Now I am defective. I have defect.
sasa niko na dosari, niko na lawama,
I cannot fulfill the perfect law of God's perfect Passover lamb.
siwezi nikatimiliza sheria kamilifu ya mwana kondoo mkamilifu wa Pasaka.
And when he says they should eat the lamb in haste,
Na anaposema lazima wamle mwana kondoo kwa uharaka,
with their sandals on their feet
na sabatu zao miguuni mwao
and their clothes tucked in.
na nguo zao zimeingishwa vizuri ndani.
When you look at the Hebrew definition, the root word really of the word haste,
Unapoangalia neno la mzizi la Kihebrania la uharaka, inasema pia inamaanisha
it says, it also means eating in a panic,
kula katika woga,
eating in a hurry.
kula katika uharaka.
It relays a sense of fear,
Inaonyesha kiashirio cha uoga, kuogopa,
alarm, a sense of danger.
ile kiashiria cha hatari.
So you partake of the lamb quickly because any moment now you are out of here.
Kwa sababu sasa unaweza kula yule mwanakondoo kwa uharaka, dakika yoyote sasa umeondoka huku.
Is the church in haste?
Je, kanisa liko katika uharaka?
Precious people.
Watu wa dhamani,
Peace be to you. When Messiah may his praise be found in you. Shalom, shalom, Jerusalem. Peace be to you. Precious people,
watu wa dhamani, kabla tuondoke,
before we leave, if there are people here who want to return to Jesus,
ikiwa kuna watu hapa wanaotaka kumrejea Yesu,
you want to return to the Lord because you realized
unataka kumrejea Bwana kwa sababu umegundua
the time is over,
ya kwamba wakati umekwisha,
that it is time to personally partake,
ya kwamba ni wakati wewe kibinafsi
to partake of the perfect Passover Lamb of God,
kushiriki mwana kondoo mkamilifu wa Pasaka wa Mungu,
that you may be saved at the midnight hour.
ili kwamba ukaokolewe saa 6 ya usiku.
Then lift up your hands very high.
Basi inua juu mikono yako juu kabisa.
I can see every pastor and overseer and bishop, everybody's returning to the Lord.
Naweza kuona kila mchungaji na msimamizi wa maeneo na maaskofu wanataka kumrejea Bwana.
Repeat this prayer.
Rudia ombi hili.
Say, Dear Jesus,
Sema, Yesu mpendwa,
I surrender tonight
najisalimisha leo
to the power of the blood.
kwa nguvu ya damu,
And I ask you, Lord,
na ninakuuliza Bwana,
to cover me with the blood,
unifunike na damu,
the perfect blood
damu kamilifu
of the perfect Lamb,
ya mwana kondoo mkamilifu,
and establish me
na uniimarishe
in holiness.
katika utakatifu.
Bring revival
Leta uvuvio
of the Holy Spirit
wa Roho Mtakatifu
in my ministry.
katika huduma yangu,
In the mighty name of Jesus.
katika jina kuu la Yesu.
Today,
Leo
I am born again. Amen.
nimeokoka. Amina.
Now somebody,
Sasa mtu,
they don't want to sing. I am the one singing. You're going to play or not? Thank you so much, my son. Thank you very much.
asante sangu mwanangu, nilikusikia.
I heard you. Somebody wants to surrender a weapon here.
Mtu anataka kusalimisha silaha hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
With some ammunition.
Na risasi.
Narisasi.
Na risasi.
Somebody wants to surrender weapon here.
Mtu anataka kusalimisha silaha hapa.
Narisasi.
Na risasi.
Repentance has fire
Toba ina moto na nguvu.
and power. A homemade gun
Bunduki ya kujitengenezea nyumbani
with a few bullets.
ikiwa na risasi chache.
Peace be to you. When Messiah comes, may his praise be found in you. Shalom, shalom, Jerusalem. Peace be to you. May his praise be found you. Shalom, shalom, Jerusalem. Be to you. When Messiah comes, may his praise be found in you. Shalom, shalom, Jerusalem. Repentance has power.
Toba ina nguvu.
These are two weapons.
Hizi ni silaha mbili.
The gospel of the blood.
Injili ya damu.
Injili ya damu ya Yesu.
Injili ya damu ya Yesu.
My daughter, move this way.
Binti wangu,
Together, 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 my daughter.
weka hii pamoja binti wangu.
Together, my daughter, together.
Pamoja nyinyi wawili pamoja.
Pamoja, pamoja. Nyinyi nyote pamoja tafadhali.
Nyinyi nyote pamoja tafadhali.
Be to you. When Messiah come to take, may his praise be found in you.
Jerusalem. Peace be to you. I want to see your flags.
Nataka kuona bendera zenu.
Just wave them for now.
Yumbisha tu kwa sasa.
I'll finish with this.
Nitamalizana na hii
And the security officers are here.
na maafisa wa usalama wa hapa.
I'll finish with this with them.
Nitamaliza hii pamoja na wao.
Then you have a chance to bring the flags.
Alafu mtakuwa na fursa ya kuleta bendera.
Peace be to you. When Messiah comes to take us home, may his praise be found in you. Shalom, Jerusalem. Peace be to you. Messiah comes to take us home. May his praise be found in you. Thank you very much. We need to leave.
Asante mno, tunahitaji kuondoka.
Thank you very much.
Asante mno.
Somebody has decided to surrender the weapons. It is you, right? Thank you very much.
Mtu ameamua kusalimisha silaha
And the experts of security are here.
na wale wataalamu wa kiusalama wako hapa.
They will be able to tell us what each of this ammunition can do, the damage it can do.
Wanaweza kutuambia athari ya hii risasi inaweza kufanya nini.
I want to say
Nataka niseme
that for some time now,
ya kwamba kwa muda fulani sasa
I began a big national movement of repentance.
nikaanza ule mwanzo ama mwondoko mkubwa wa toba ya kitaifa,
And we saw a lot of wonders here.
na tuliona maajabu mengi hapa.
Thugs have returned firearms.
Wezi na majambazi wamerejesha bunduki.
People have, even after the post-election, people returned everything, things they looted.
Hata baada ya vita vya baada ya uchaguzi watu wakarudisha vitu ambavyo walikuwa wameiba, kwa sababu
Because when you repent in Christ Jesus,
unapotubu katika Kristo Yesu
you must bear forth the fruit of repentance.
lazima uzalishe tunda la toba.
You cannot say, I repent,
Hawezi kusema ninatubu
and you're continuing with sin.
na unaendelea katika dhambi.
I know those of you from the modern world, you may be wondering, what the heck is that? What is that?
Najua wengi wenu katika dunia sasa unaweza shangaa hiyo ni nini,
But the experts will tell you
lakini wataalamu watawaambia
that if you put an ammunition here,
ya kwamba ukiweka risasi hapa unaweza kumuua mtu.
you can kill somebody. Hallelujah.
Haleluya.
And so we don't have much time because I need to leave.
Na hivyo basi hatuna muda wa kutosha, nahitaji kuondoka.
Are there 21? Very good. 21 ammunition. So please, can one of you come and talk just a little bit before we do the ceremonial handing over?
Risasi 21. Je, mmoja wenu anaweza kuja ongee kidogo tu kabla tupeane?
Ceremonial handing over. Can you introduce yourself before the pastors and the leaders here?
I am Chief Inspector Joseph Mulatia.
Ni Chief Inspector Joseph Mulasha,
I'm the operations officer here at Nakuru.
ni afisa wa operesheni hapa Nakuru.
I normally assist the OCPD Nakuru.
Kwa kawaida humsaidia OCPD hapa Nakuru.
I may take this opportunity. I would like
Nachukua fursa hii
to explain to you the arms that have been surrendered by him.
kuwaelezea ile silaha ambayo imesalimishwa na yeye.
This one is what we call a homemade gun.
Hii inaitwa bunduki ya kutengezwa nyumbani.
It's not a factory-made gun, as you can see.
Haijaundwa kwenye maabara ama kwa factory jinsi mnaweza ona,
But it was, in fact, molded by a person who is knowledgeable in firing.
lakini ilitengezwa na mtu ambaye anajua ufahamu mambo ya bunduki,
But he himself, he knows where he might have got these ammunitions from.
lakini yeye mwenyewe huenda anajua mahali alinunua hizi risasi.
There are some different ammunitions as we are with me.
Kunazo risasi tofauti tofauti kadri zilizo hapa.
16 of them, 17 are used to fire a rifle that we normally call AK-47,
17 miongoni mwazo zinatumika kwa ile bunduki inaitwa AK-47
which is manufactured in Russia, China, and other Asian countries.
ambayo inatengenezwa Russia, China na nchi zingine za Kiasia.
And the other ones which are 3, 5, 6, are 9 ammunitions.
Na risasi zingine 9
These are used by a gun that we normally call G3,
zinatumika na bunduki ambayo kwa kawaida tunaita G3,
which is a very powerful weapon.
ambayo ni bunduki ya nguvu sana.
So
Hivyo
we like to take the opportunity
tungependa kuchukua fursa hii
to thank him for having surrendered these weapons
kumshukuru kwa sababu ya kuwasilisha silaha hizi
as a result of having been touched by the word of God.
kwa matokeo ya kuguswa na neno la Mungu.
So,
So when you remove this from the public hands, you save the life of the police officers and people, right? The first people you save are the police officers, right?
sure, if, when this, as I may say, he has surrendered these arms,
Amesalimisha hizi silaha,
he has saved a lot of lives of members of the public.
ameokoa maisha mengi ya raia.
And of course, each bullet can kill one person at a time.
Kila bunduki inaweza kumua mtu mmoja kwa wakati fulani.
So, yeah, each ammunition.
Kila risasi inaweza kumua mtu kwa wakati fulani.
No. This homemade gun is meant to fire one round at a time.
Hii bunduki iliyotengezwa nyumbani inaweza inapiga risasi, inaweza kuua mtu mmoja kwa wakati mmoja.
Of course, if three people are lined up
Ikiwa watu watatu wamejipanga kwenye mstari
and the shooter happens to be a person who is a sharpshooter, somebody who is experienced in shooting,
na mtu awe mtaalamu, mtu ajuaye kupiga risasi,
and bullet can kill about 3 people.
hiyo risasi moja inaweza yapata watu watatu.
Thank you, sir.
Asante.
Yeah.
Asante.
Thank you so much, sir. Let us bless the Lord.
Asante sana.
You see Kenya, in Kenya,
Hebu tumbariki Bwana. Unaona Kenya,
you see the wonderful partnership Kenya, the church has.
unaona ule ushirika ambao kanisa iko nao na Kenya, na
The wonderful partnership we have with the police, with the government.
ushirika tulionao wa ajabu pamoja na maafisa wa polisi na serikali.
So when the church is restored
Hivyo basi, wakati kanisa limerejeshwa
and stops preaching corruption,
na linakoma kuhubiri ufisadi,
then the church can contribute, can play a role.
basi kanisa linaweza kuwa na wajibu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I just want to pray for you because I know you've received the Lord already.
Hivyo basi nataka nikuombee, maana najua umempokea Bwana tayari.
Let me just pray for you before these people.
Wacha tu nikuombee mbele ya watu.
Thank you so much. Thank you so much. Father, I decree that from today on he is set free
Baba anatangaza kwamba tangia leo amewekwa huru
by the perfect blood of the perfect Lamb of God.
na damu kamilifu ya mwana kondoo mkamilifu wa Mungu,
That you will use him as a big testimony to win many more gangsters back to Jesus.
ya kwamba utamtumia kama ushuhuda kuwaleta wengi ambao ni majambazi kwa Kristo,
And you preserve him and protect him and bless him.
na utamuhifadhi na kumlinda na kumubariki,
That he may never lack again
ya kwamba asiwahi kosa tena
and go looking through for food and things through violence.
na aende kutafuta chakula na vitu kupitia vita.
I bless you with the ministry today
Ninakubariki na huduma leo hii katika jina kuu la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Amen.
Amina.
Thank you, my son.
Asante mwanangu, uko huru kuwa hapa tu sasa.
You are free. Just be here now. The ceremony is simple.
Sherehe bado inaendelea, ni nyepesi rahisi.
It's very simple. The operations officer will come.
Afisa wa operesheni atakuja,
I will hand over this to him
nitapeana hii kwake katika hadharani, katika hadhara,
in the public. And from that moment on,
na tangia wakati huo na kuendelea
it will be in safe custody of government.
itakuwa katika hifadhi salama ya serikali,
And many, many lives will have been saved.
Na watu wengi, maisha mengi yatakuwa yameokolewa.
The first people I always cry for
Watu wa kwanza ambao mimi huwalilia ni maafisa wa polisi,
are the police officers. Because always in the line of fire.
kwa sababu kila mara wako katika ile laini ya moto.
If something bad comes from this way today now,
Ikiwa kitu kibaya kingetokea upande huu leo hii sasa,
they will tell us to run this way
watatuambia tukimbie hivi, wakati ambapo wanakimbia huko kukabiliana na wao, kukabiliana na hao.
while they run back to combat it. So this is a great achievement in this country.
Kwa hivyo sasa hii ni ufanisi mkubwa katika nchi hii.
Let me give it to you in the name of Jesus.
Wacha nikupatie katika jina la Yesu.
Thank you very much. The Lord bless you.
Asante sana, Bwana wabariki.
Make sure you hold everything together, please.
Hakikisha umeshika kila kitu pamoja tafadhali.
And I know you are good at that. That's your profession.
Najua wewe ni vyema, uko vyema katika hiyo, hiyo ni taaluma yako.
Shalom, shalom, Jerusalem. Now you can bring your flags.
Sasa mwaweza kuleta bendera zenu.
Peace be to you. Hakikisha risasi isianguke.
Hakikisha risasi isianguke.
Thank you, Australia.
Asante Australia.
I am coming to Australia.
Ninakuja Australia.
In you. Thank you, Netherlands. I'm coming to Holland.
Asante Netherlands, ninakuja Holland.
Thank you, United States of America. I'm coming.
Asante majimbo ya moja Marekani, nakuja.
Thank you, Italiano. I'm coming to Italy.
Asante Italiano, nakuja Italy.
Thank you, Austria. I'm coming.
Asante Austria, nakuja.
Thank you, European Union. I'm coming to the EU.
Asante European Union, nakuja kwa EU.
Thank you, Czech Republic. I'm coming.
Asante Czech Republic, nakuja.
Where is Burundi? Thank you, Rwanda.
Burundi.
I'm coming. Thank you very much, my daughter.
Asante Rwanda, nakuja.
I'm coming.
Asante
Shalom. Burundi, I'm coming.
Burundi, ninakuja na tutakuja.
We will come. Tell the First Lady I still want to come.
Ambia First Lady bado nataka kuja.
Thank you so much, Ireland. I'm coming.
Asante sana Ireland, ninakuja.
Thank you so much, Geneva, Switzerland. I'm coming.
Asante sana Geneva, Switzerland, nakuja.
Plus two flags, yes, I can see.
Bendera mbili naweza kuona.
Rwanda, I'm coming. Thank you very much.
Rwanda nakuja, asante mno.
Tanzania, I am coming. Lazima mujaribu juu chini.
Tanzania lazima mjaribu juu chini, nakuja.
Thank you so much, Australia. I'm coming. Thank you.
Asante sana Australia.
Thank you so much, United Kingdom, right? No, this is where?
Asante sana United Kingdom.
New Zealand, please.
New Zealand tafadhali, nakuja.
I am coming. Thank you very much for coming.
Asante sana kwa kuja.
It's important you came. Thank you indeed.
Ni muhimu ulikuja, asante kweli kweli.
It meant so much to me when I heard you were coming.
Inasaidia sana niliposikia unakuja.
It blessed me very much. It blessed my heart very much.
Ilinibariki mno, ilibariki moyo wangu.
Then I knew there is hope.
Basi nikajua kuna tumaini.
Now I can go back. I was very happy.
Sasa naweza kurudi.
Thank you so much for coming.
Nilikuwa nimefurahia. Asante kwa kuja.
You helped me very much by coming.
Ulinisaidia kwa kuja.
Thank you, New Zealand.
Asante New Zealand.
Thank you so much, Israel. I'm coming.
Asante sana Israeli, nakuja.
Thank you so much. I am coming, Brazil.
Asante sana. Nakuja Brazil.
Thank you so much. Thank very, very senior men in the government.
Asante.
Thank you so much.
Tuangaza juu katika serikali. Asante.
Thank you so much with his security.
Asante sana, asante.
Thank you. I am coming to, this is South Africa.
Hii ni Afrika Kusini.
South Africa. I am coming to South Africa. You opened the church.
Nakuja Afrika Kusini.
I need to meet you.
Ulifungua kanisa, nahitaji kukuta.
United States, I thank you.
Majimbo ya Marekani na kushukuru.
Angola, I thank you. I'm coming.
Angola na kushukuru, nakuja.
I am coming, Angola. We are in the schedule. There is a schedule.
Nakuja Angola, huko katika ratiba. Kuna ratiba.
Thank you so much. Let me have that also.
Asante, wacha niwe na hiyo pia.
Angola, I'm coming.
Angola nakuja.
Denmark, I'm coming. Thank you very much.
Denmark nakuja, asante sana.
Sweden, I am coming.
Sweden nakuja.
Togo, Togo, I am coming. That's very powerful.
Togo nakuja.
I need to meet you, right? Togo, I'm coming.
Nahitaji kukutana na wewe. Togo nakuja.
French Guiana, my daughter.
Emirates. Asante sana binti wangu.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you. Thank you indeed.
Asante, asante kweli kweli.
Thank you very much. I need to come.
Asante, nahitaji kuja.
Italy, I am coming. You can ask, if you ask Pastor Charles.
Italy nakuja. Kwa utamuuliza Pastor Charles.
There is a plan. Pastor Charles, please come.
Kuna mpango wa mchungaji Charles. Tafadhali njoo.
Pastor Charles,
Mchungaji Charles.
come please.
Njoo tafadhali.
Italy, can you work together?
Italy. Je, unaweza fanya kazi pamoja?
Yes, talk to her and find about the city. I think she's in Rome or somewhere.
Na upate kuhusu. Nafikiri ako Rome ama mahali.
Go and talk to each other and find out if you can help me.
Nenda zungumza moja na mwingine.
Oh, you are together.
Na mpate kama unaweza nisaidia.
Thank you very much.
Mko pamoja, asante sana.
Thank you.
Asante.
This is Guadeloupe. Thank you very much for coming. And Guadeloupe.
Asante sana kwa kuja.
Thank you so much, Guadeloupe.
Asante sana Guadeloupe.
Thank you, my daughter.
Asante binti wangu.
Singapore. Thank you.
Singapore, asante.
You postponed your flight.
Uliahirisha ndege yako, uko hapa.
You are here. I need to meet you, Alex. Alex, I need to meet you.
Nahitaji kukutana na wewe Alex. Nahitaji kukutana na wewe.
Botswana, I am coming.
Botswana ninakuja.
Are we in the calendar?
Je, tuko kwenye ratiba?
We are in the calendar.
Tuko kwenye ratiba kwa ajili ya ibada ya uponyaji.
Yes, we are in the calendar for the healing service. Thank you so much.
Asante sana mwaka huu.
This year, right? Thank you so much, Botswana.
Asante sana Botswana.
South Sudan.
South Sudan.
South Sudan, thank you.
Sudan Kusini, asante.
This is Slovakia.
Hii ni Slovakia.
Thank you so much. I see Denmark, in Norway.
Asante sana. Naona Denmark, Norway.
Norway, thank you very much.
Norway, asante.
Tell me.
Niambie.
Switzerland. So you are two here, right?
Switzerland. Kwa hivyo uko hapo pia.
Thank you. France.
Uko wawili hapa, asante. France.
Netherlands. Have you talked to my daughter, Julia Falga?
Netherlands.
Thank you so much.
Umezungumza na binti wangu
Huh? Australia. Thank you.
Australia.
Which part of Australia? Which part?
Sehemu gani Australia? Sehemu gani?
Thank you so much. Thank you so much, Australia.
Asante sana. Asante sana Australia.
I need to reorganize
Nahitaji kupangilia upya
because when I was planning to come to Melbourne,
kwa sababu nilikokuwa napanga kuja Melbourne,
some bad people were planning to hurt me.
baadhi ya watu wabaya walikuwa wamepanga kunidhuru.
Some bad people were planning to hurt me in Australia.
Baadhi ya watu wabaya walikuwa wamepanga kuniudhi kule Australia.
And when I saw, so the Lord shows me before.
Bwana alinionyesha kabla.
So I just canceled it. Thank you so much. In the hotel room, I saw every plan.
Katika chumba niliona kila mpango.
New Zealand, I'm coming. Thank you, my daughter.
New Zealand nakuja.
Nigeria, we need to come. Do you know Pastor Israel?
Je, unajua mchungaji Israel?
Tell him I need to come because I saw the dream. I saw the dream.
Mwambie nahitaji kuja. Niliona katika ndoto.
I saw in the dream I was telling the Archbishop.
Niliona katika ndoto, nilikuwa namwambia askofu mkuu.
Thank you so much. I bless you.
Asante na kubariki.
Oh, Afghanistan.
Afghanistan.
I will pray. I will pray for Afghanistan. Don't worry.
Nitaombea Afghanistan, usijali.
Thank you so much. I bless you, my son.
Asante.
I bless you.
Nakubarikia mwanangu, nakubariki.
Which one? What? Oh, I didn't know you. Switzerland. Thank you very much.
Switzerland, asante.
This baby was crippled. You remember?
Huyu mtoto alikuwa kiwete, unakumbuka?
Was crippled total. The legs were weak and facing up.
Alikuwa kiwete. Miguu ilikuwa inaangalia juu.
And was healed.
Na aliponywa.
The baby's things are somewhere here.
Vijiti vya mtu viko mahali fulani hapa.
The legs are somewhere.
Miguu ile ya kutembeza hapa.
This baby was healed about less than a year ago, right?
Mtoto huyu aliponywa chini ya kipindi cha mwaka mmoja uliopita.
This baby was total crippled like this, soft legs.
Alikuwa kiwete kikamilifu hivi.
This baby. This is the baby I was saying we gave a scholarship.
Huyu ndio mtoto niliyekuwa nasema alipata ile ufadhili ya shule.
She always comes to me. Thank you, Ghana.
Kila wakati anakuja.
We are going to meet, right? We will meet, we'll meet, we'll meet.
Twaenda kukutana.
Australia, I need to come.
Tutakutana.
They were planning to finish me, I saw.
Walikuwa wamepanga kunimaliza.
But I did not want to reveal to you. We can talk about it later.
Sikutaka kuwafunulia, tunaweza kuongea kuihusu.
Thank you. Zambia. Yes, yes, yes.
Zambia, Zambia.
Thank you. Zambia, we need to talk.
Zambia tunahitaji kuongea.
It's about 3 hours.
Yapata masaa 3.
1.5 hours. 3 hours.
Saa 1:30.
We can arrange even a weekend. I can start coming.
Tunaweza pangilia hata weekend naweza kuja.
But we are going to meet, right?
Tunaenda kukutana lakini asante.
Thank you so much. South Sudan, thank you. South Sudan, I need to come because I stay in the same place with the ambassador.
South Sudan, asante. Sudan Kusini nahitaji kuja. Kwa sababu nakaa maeneo sawia na balozi.
Yes, I need to come.
Nahitaji kuja.
China, thank you very much, Roxanne, for China.
Uchina, asante, asante binti wangu.
Thank you very much, my daughter. Namibia, you are in the calendar.
Namibia.
We are coming.
Uko kwenye kalenda tunakuja.
You are in the calendar.
Uko kwenye kalenda.
You are in the schedule. We are coming.
Uko kwenye ratiba tunakuja.
Namibia, thank you so much.
Namibia.
I'm coming, Namibia.
Asante sana. Na kurudi tena huko.
The team from Netherlands.
Kikundi toka Netherlands.
Oh, this is Netherlands.
Hii ni Netherlands.
I'll be there in February
Nitakuwa pale Februari kwa ibada ya uponyaji.
for a healing service. Thank you, Reverend Maluma.
Asante Kasisi Maluma.
Thank you for translating. Can I keep this?
Asante kwa kutafsiri.
Netherlands, thank you very much. I take the flag.
Netherlands, asante sana.
Which one is this? France?
Ni gani hii? Ufaransa?
Luxembourg. Thank you very much.
Luxembourg, asante mno.
Am I going to meet you?
Je, naenda kukutana na wewe?
We need to meet, yes, for Luxembourg.
Tunahitaji kukutana ndio, Luxembourg.
Denmark. Thank you so much.
Denmark, asante mno.
Luxembourg and Denmark. We need to meet, so we put you in the calendar.
Luxembourg na Denmark.
Once you're in the calendar, it's all right.
Tunahitaji kukutana tukue kwenye kalenda.
Kwenye kalenda ni sawa.
India. I need to come to India.
India. Nahitaji kuja India.
You from Pakistan.
Pakistan.
Lahore. I was in Lahore.
Nilikuwa Lahore.
I did a big healing service in Lahore.
Nilifanya ibada kubwa ya uponyaji Lahore.
I even went to the deep Islamic villages, sorry.
Hata nilienda katika vijiji vya Kiislamu.
And the Lord healed people and the Muslims received the Lord.
Na Bwana akawaponya watu wa Waislamu wakampokea Bwana.
Okay, so we need to meet. Are we going to meet?
Tunahitaji kukutana.
Talk to the senior archbishop. Tell him I need to meet you.
Ongea na askofu mkuu. Mwambie nahitaji kukutana na wewe.
Thank you so much. Thank you. I did a big healing service in Lahore.
Asante sana.
The Lord healed a lot of Muslims.
Nilifanya ibada kubwa ya uponyaji Lahore. Bwana aliwaponya Waislamu wengi na wakampokea Yesu.
And they received Jesus. Talk to the bishop.
Ongea na maaskofu.
Burundi.
Burundi.
Thank you so much, my daughter.
Asante sana binti wangu.
So, this baby was crippled.
Huyu mtoto alikuwa kiwete.
This baby, the legs are somewhere here.
Huyu mtoto alikuwa kiwete, miguu yake iko mahali fulani.
The legs are here.
Miguu iko hapa.
Watch it. This baby's legs are here.
Miguu ya huyu mtoto iko hapa.
Come, come, baby Blessing.
Njoo mtoto Blessings.
This baby had weak legs. Like,
Huyu mtoto alikuwa na miguu dhaifu.
so you see, look, she's holding them.
Unaona anaishika.
Shoot, shoot with the camera.
Piga picha na kamera.
Please, please do quickly before she leaves.
Tafadhali fanya haraka kabla aondoke.
She still identifies with them.
Bado anajitambulisha nazo.
She still identifies with this
Bado anaweza kujitambulisha nayo.
very precious baby. Was total cripple, total. The legs were facing up and weak.
Mtoto wa dhamani alikuwa kiwete kabisa, miguu ilikuwa inaangalia juu na ilikuwa inaangalia juu.
And when I was in Brazil,
Na nilipokuwa Brazil kule Rio de Janeiro, nikamwona mtoto katika ndoto
in Rio de Janeiro, I saw this baby in a dream. And I announced on radio that when I come, God will heal this baby.
na nikatangaza pitia masafa ya redio kwamba nitakapokuja Mungu ataponya mtoto.
And this woolen,
Na hii nguo yake ya manyoya, hii
I saw this white woolen. I put on YouTube, so you hear me describing the white woolen.
fulana nyeupe ya manyoya, utasikia nimeiweka kwa YouTube.
Is this Germany? Thank you so much.
Yeye ni Jerumani.
Thank you so much. I need to come to Germany.
Asante jamaa.
I need to come to Gießen, Marburg, and Munich.
Nahitaji kuja Germany.
I need even Frankfurt.
Munich.
We need to do a program. You need to talk to him.
Tunahitaji katiba. Nahitaji kuongea naye.
Talk to him so we put the calendar.
Ongea naye ili tuweke kalenda.
Thank you so much. Thank you so much.
Asante.
Thank you so much.
Asante sana, asante.
Germany, thank you very much for coming.
Germany, asante sana kwa kuja.
Thank you, Germany. Thank you, my son. Thank you for coming.
Asante sana mwanangu, asante kwa kuja.
Very good. Thank you. We need to meet.
Vyema kabisa, tunahitaji kukutana.
We need to meet. I need to meet with you.
Tunahitaji kukutana.
Thank you so much.
Nahitaji kukutana na wewe.
Thank you.
Asante sana, asante.
Now the flags are here.
Sasa bendera zi hapa.
We need to hoist them.
Tunahitaji New Zealand.
New Zealand. Thank you very much, New Zealand. Thank you so much.
Asante sana New Zealand.
I honor you.
Asante sana.
I take all.
Na kuheshimu na zichukua zote.
When you came, you gave me hope. You gave me hope for New Zealand.
Ulipokuja mlinipa tumaini. Mlinipa tumaini kwa New Zealand.
My heart opened up.
Moyo wangu ulifunguka.
I knew that there is a way for New Zealand again.
Nikajua kwamba kuna njia kwa New Zealand tena.
Because I've been to Gisborne. You know, I came to Gisborne.
Kwa sababu nimekuwa Gisborne, Auckland, New Zealand, alafu nikaenda Gisborne.
I came to Auckland, New Zealand. Then I went to Gisborne. But we need to go back. So we start Auckland, Wellington, Christchurch. We go to Gisborne again. We need to do revival like this here.
Lakini nahitaji kurudi huko, tuende Wellington, Christchurch. Tunahitaji kufanya uvuvio kama wapo.
We need to do conferences.
Tunahitaji makongamano mawili.
I am cheap. I am free of charge.
Mimi ni rahisi bure.
I don't charge money. I'm available.
Silipishi pesa, ninapatikana.
Just use me. Use me.
Nitumie tu.
Just invite me. I'll come. My flight, my food. I fast most of the time when I come.
Nialike tu, nitakuja kwa ndege, kwa miguu, nafunga, kwa hivyo usijali.
So don't worry. Just invite me. Will you meet the Archbishop?
Nialike tu. Je, mtakutana na askofu mkuu?
Can you get their contact?
Je, unaweza pata mawasiliano yao hata barua pepe, maana sitaki kuwapoteza.
Even the email, because I don't want to lose them. Shalom, shalom, Jerusalem.